Kaunti ya Kilifi ambapo wazazi na wanafunzi wa shule ya upili ya Menyhart katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini wanashinikiza kubanduliwa kwa bodi ya wasimamizi wa shule hiyo pamoja na kuondolewa kwa mwalimu mkuu na naibu wake. Wazazi hao wanashutumu wasimamizi wa shule hiyo kwa kusambaratisha shule yenyewe. Wazazi hao wanadai kwamba mwalimu mkuu pamoja na naibu wake wamechangia matokeo duni ya mitihani ya kitaifa kwenye shule hiyo.
Mzozo unatokota kwenye shule ya upili ya Menyhart eneo la Kilifi Kaskazini, huku wazazi na wanafunzi wakilaumu wasimamizi wa shule hiyo kwa uongozi duni. Wazazi na wanafunzi walioghadhabika wamelalamika kuhusu matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa pamoja na kusitishwa kwa chakula cha mchana kwa wanafunzi shuleni humo.
Shida kubwa ni kwamba progress ya shule iko chini sana, na hiyo progress kuwa chini ni kwa sababu walimu hawawajibiki, na kwa sababu ya kutowajibika walimu ni principal mwenyewe hawajibiki. Maana angekuwa anatekeleza kazi yake vizuri, majibu yangekuwa na improvement.
Watoto hawasomi vizuri kwa sababu nitasema watoto hawasomi vizuri kwa nini? Mtoto yule ataingia shule asubuhi, ikifika saa 4 amefukuzwa, ameenda nyumbani, aje atafute pesa kwa mzazi. Mzazi ni awe ana pesa. Akiwa hana pesa mzazi, itabidi mtoto aregeshwe tena shule. Akiregeshwa shule anakuja anafukuzwa pamoja na mzazi mwenza, na mzazi wake. Yule mtoto kweli atasoma?
Mwenyekiti wa bodi ya wasimamizi wa shule hiyo Christine Karani, hata hivyo, anadai kuwa matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa yanatokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Watoto hawana discipline, na watoto kupata discipline ndio inaongezea watoto kuwa na performance nzuri. Pili, mambo ya wazazi, hali zao za uwezo wa kulipa fees ziko chini sana. Kwa hivyo wengi wametegemea msaada kutoka kwa wafadhili.
Shule hiyo inadaiwa kuzongwa na madeni huku wazazi wakitaka ukaguzi wa kifedha utekelezwe haraka.
Shule kama hii yetu haiwezi kuwa inadaiwa pesa ambayo inakaribia milioni 4. Na ukweli wa mambo ni kwamba kile ambacho tunasikia kinaendelea hapa shuleni, pakinunuliwa kilo 5 za nyama kule zinaandikwa kilo 10. Na hali kadhalika mapochopocho yote ambayo yananunuliwa ni lazima yaongezwe. Hapo ndipo tumesomewa madeni ambayo ni makubwa. Ninaomba ingekuwa vizuri serikali ikaleta ikapafanya auditing hapa shule.
Tunadai mishahara kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10 pia inaonekana hatujalipwa mshahara. Tuna face hali ngumu ya kimaisha, tunasomesha, tuna rent, tunataka tulipe rent. Sasa ikiwa mwalimu FSC imeingia pesa kubwa ama pesa nzuri kutoka kwa FSC, unakuta mwalimu anatoa project za shamba.
Aidha, wazazi hao wametishia kuwaondoa wanao shuleni humo iwapo malalamishi yao yatapuuzwa. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Safin Achieng Ouma.